Kuna mradi hapa tumetengeneza ndege ambayo tunakaribia kuipokea, ndege ya cargo. Last installment ilikuwa tulipe 37 million, $37 million. Invoice imekuja $86 million. Unauliza mkataba ulisemaje? Hii imetokana na wapi? Oh, vifaa vimepanda bei vipi? Mkataba wetu ulisemaje? And yet aliyepokea na kuletea serikalini, hii ilipo ndio invoice tumepokea. Stupid. Wewe ulipopokea umechukua hatua gani? Umeuliza nini? Umefanya nini? Hakuna mambo kama ukilitizama kwa undani. Ile ongezeko limeanzia huku ndani. Kuna watu wameongea huko. Sasa hatuwezi kwenda hivyo. Hatuwezi kwenda hivyo. Na nadhani hawa wanaopokea hizo invoice wakazileta kwa raha zao kabisa serikalini watupishe. Hawafai kuwa kwenye hizo position. Hawafai kuwa kwenye hizo position. Kama wanafaa angelifanyia kazi huko, akalihoji, akasema nililipokea hivi, nimelihoji, nimeambiwa hivi, lakini mimi bado naona tufanye hivi. Huyo unamuelewa. Lakini apokee kwa raha zake tu. Anza serikalini, kuna hiyo invoice imekuja, vifaa vimeongezeka baada ya COVID. Pumbavu. Haiwezekani. Sasa haya yapo mengi. Yapo mengi, mawaziri tusaidieni huko. Tusaidieni, wasiwadanganye. Tusaidieni na makatibu wakuu. Over invoicing ziko nyingi sana. Kwa hiyo tunaomba tufanywe kazi. Kasoro za mikataba ndio hizo, over invoicing na mambo mengine. Mikataba mingine jamani. Mikataba hii ina aina zake. Unajua kabisa mkataba wa aina hii hauwezi kuwa na vifungu hivi vikawa ndani ya huo mkataba. Lakini unaukuta mkataba wa aina hiyo na kuna kifungu cha ajabu ajabu kimo ndani ya huo mkataba ambao hakipaswi kuwemo kwenye huo mkataba. Lakini imepita kote njia zote na mkataba ukaenda ukafanya kazi, na sasa waliofanya kazi wanadai ni kimkataba, ni kimkataba, kwenye mkataba ipo. Sasa unawapa watu wengine, hebu someni mkataba. Sema mkataba mama haukupaswa kuwa na vifungu hivi. Sasa namuuliza ilikuwaje vikaingia? Wanaangaliana machoni. Dhambi zetu sisi wenyewe. Sisi wenyewe tunaua nchi yetu. Sisi wenyewe. Unaruhusu vifungu vya ajabu vinaingia kwenye mikataba isiyopaswa. Kwa hiyo huko kwenye mikataba kutizameni vizuri. Mashirika ya umma yaliyopata hasara. Shasema mara kadhaa, CS upo, katibu mkuu kiongozi, mashirika haya yafanyiwe tathmini. Kufikia hapa tulipofika, kuna mashirika hayafai kuwepo, aidha yalishapitwa na wakati. Mashirika mengine hayajawahi kufanya kazi ikawa na positive impact. Unalisikia shirika toka mimi niko sekondari, kuna mashirika nayasikia na sina kigugumizi cha kusema. NDC kwa mfano. NDC kwa wale wa umri wangu, toka tunatumia Life Boys zinatoka nje na beti zetu national tunatengeneza hapa, sijui na kitu gani, NDC ilikuwa. Mimi niko sekondari mpaka leo niko kwenye kiti hiki, kuna NDC. Ukitafuta ripoti ya NDC lini wamefanya positive impact, utakuta labda ile awamu ya kwanza kule walipoundwa, lakini si ya pili, si ya tatu, si ya nne, si ya tano, si hii. Lakini bado dude NDC lipo. Lipo. Kwa hiyo kuna wengi kama NDC. Kawaangalieni. Haya mashirika yanakula tu pesa kutoka serikalini, yenyewe hayaleti. Madhumuni ya kuundwa mashirika yakafanye biashara kwa niaba ya serikali, yalete fedha serikalini. Hayaleti. Lakini kila mwaka bajeti ya mashirika iko hapo. Wafanyakazi wa mashirika tunalipa, sijui magari ya mashirika yanatumia kosti serikalini, kila kitu. Lakini yenyewe hayachumi kuleta huko. Kama yanachuma yanafaidisha wengine huko, lakini sio serikali. Yafanyieni tathmini. Mashirika 300 na ngapi, sijui 200 na ngapi, ya nini? Yale ambayo yanafaa yawepo, hayafai yafutwe. Wafanyakazi watawekwa tu humo humo. Kwanza kunaombwa ajira kila siku. Kwa hiyo hao watakaotoka kwenye mashirika huko watawekwa humo, kuna maombo ajira kwengine. Kwa mashirika haya yaangaliwe, yaangaliwe.
Nimesema toka mwaka jana, huu mwaka wangu wa pili, sio? Mwaka jana nilisema na leo nasema tena, mashirika haya yaangaliwe, si kwa faida yangu, kwa faida ya nchi. Mikopo chechefu na yenyewe unajiuliza why mikopo chechefu? Hivi ingekuwa mabenki yetu hayo yanotoa mikopo ni banks za watu binafsi, kwenye rekodi zao kungekuwa na mikopo chechefu? Kusingekuwa. Wetu sisi wa serikali wanashindwa nini mpaka kunakuwa na mikopo chechefu? Kuna ushirikiano baina ya maafisa wa benki na hao wanaoenda kukopa, wana collide. Andika, nitakupitishia, ukipata changu hiki chako hiki. Hailipiki. Tunasema hapa mikopo chechefu. Kuna mtu mfanya biashara kakopa benki zetu 6 sijui 5, mabilioni kila benki, kachukua pesa yetu kaitoa nje na yeye kaondoka. Leo tunasema restructuring, mikopo chechefu, manake restructuring. Mlipompa huyu dhamana alizoweka zote feki, zote feki. Kama si ushirikiano kitu gani? Lakini watu wanazunguka, tunawatizama, tunawatizama, wapo na wanajua walichokifanya. Lakini kwenye makaratasi kila mwaka mikopo chechefu, mikopo chechefu. Hii itachechemea mpaka tujirekebishe. Na tunapochechemea na mikopo na nchi inachechemea. Lazima tujirekebishe. TTCL na biashara ya simu, frankly speaking, wameshindwa. Waendeshe lile linalowezekana, washike mkongo ili wamonita wenzao. Wao wakijiingiza kwenye sekta ya simu, mkongo wa kwao ni, kwanza kunakuwa hakuna fair ground. Kwa hiyo TTCL hebu tuitizameni vizuri. Hivi kweli wanaweza kuendelea na biashara ya simu hawa watu? Wafanye maeneo mengine, yapo mengi tu ambao wangeweza kuyafanya kwa ufanisi, na wao wasimamie makampuni ya simu, wayasimamie, lakini sio wao kujiingiza kwenye simu. Kwa hiyo ni maelekezo ambayo tumeyatoa, sijui kwa nini kuna kitu gani. Haya. Urasimu katika manunuzi na sheria za manunuzi, hili nalo nilishalitolea maelekezo. Tuziangazieni sheria zetu za manunuzi na hata zile taasisi tulizoziweka kusimamia manunuzi tuziangalieni kwa development tunayokwenda nayo leo, marekebisho gani yanatakiwa ili haya yanayoonekana yaondoke. Mengine ni kurekebisha mifumo tu, mifumo yetu hiyo ili yaondoke.